Kwa majina naitwa Khalid Abdurrahman Ali, Director, Managing Director wa Al Haramain, nikiwa na wenzangu madirectors wa mashirika mbalimbali ya kupeleka watu haji na umra. Kilio chetu hiki, tumesimama hapa tukiwalilia walio kwenye ngazi za juu, mawaziri. La kwanza tuenda kwa wabunge, la pili tunapeleka kwa mawaziri, hasa wakiwa ni Waislamu. Twawapelekea maseneta, haswa wakiwa ni Waislamu, hata na ikiwa si Waislamu. Hatutaki kutajana majina, lakini ikifika wakati twahitajika kutaja majina ili kusudi mutusikie kilio chetu, tutawataja majina yenu, lakini twawaomba kwa unyenyekevu mulioko kwenye ngazi za juu, mahujaji kati ya miaka 3 hii wateseka kwa mateso ambayo kwamba hayana msingi. Mtu aweza akateseka, lakini kwa mateso ambayo kwamba labda Allah ametukadiria hakuna namna ya kuyaepuka, watu wote wakateseka. Lakini mateso kama haya, mtu atoe chake, atume miaka nenda miaka rudi, ili apate kwenda kwenye safari yake ya haji ya ibada, labda auze nyumba yake ama auze shamba lake ama auze mifugo yake, kisha akifika kule aone ibada yake kama ambao kwamba haikukamilika, aone mambo vile yalivyokwenda. Kama mwaka huu, sisi mwaka huu nafikiri watu wengi wameshuhudia katika vyombo vya habari, katika media, mitandao, watu wengi wamelala nje ya tents, na wale waliolala ndani ya tents ni watu wamepandamana, na wale waliolala nje ya tents ni watu waliokosa nafasi ndani ya tents. Sasa ikiwa watu ndani ya tents wamepandamana, je, wale waliokuwako nje wakiingizwa ndani kutakuwaje? Hilo ni moja. Baraza Kuu, kawaida Waswahili wana msemo, wanasema mnena pweke hatolewi makosa, msema pweke hatolewi makosa. Sisi twaomba ikiwa kweli wao waamini kwamba wanaoyafanya nsawa ama walilolifanya nsawa, atoke mmoja wao dialogue na sisi, waseme tunayoyasema ni urongo na sisi tuthibitishe kwamba ni ukweli. Wao wanasema ya kwamba hawachukui pesa za mahujaji, wanaochukua pesa za mahujaji ni maagents. Hakikatan mahujaji hawawajui SUPKEM. Hujaji yamjua Al-Haramain, hujaji amjua Alamin Ganzel, hujaji amjua Al-Andalus, hujaji amjua Al-Ubaidi, amjua Al-Buraq na wengineo. Pindi zile pesa tunapopatiwa sisi, sisi twazikadimisha ama twazipeleka pesa kulipia malipo ya mahujaji kwa Baraza Kuu SUPKEM inayopresent Hajj Mission. Na ikiwa wao wanadai kwamba hawapokei pesa, juzi juzi wamewapelekea wale waliowaandikisha barua walipe $1300 each. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwamba atakayemchukua amlipe $1300. Ikiwa wewe huchukui pesa za mahujaji $1300 ambao kwamba ni deposit ya kwenda kufunga Pahali pa Mina na mambo pahali pengine tukiwa Maka. Hizi pesa mwazitakia nini? Na nyinyi mumepinga kwamba hamuchukui pesa, na barua ipo na barua nyingi zipo. Hawa jamaa wanatudhalilisha sisi. Tulikuwa hatutaki kuzungumza kwa sababu kila mtu ameona na amejua ya kwamba hali zilivyofanyika si sawa na nani wenye makosa. Tulipokuwa Saudia, baraza kuu lilikuwa likituonyesha ya kwamba yaliyofanyika katika Mina na Muzdalifa na kuhusu mabasi, walikuwa wakituonyesha kwamba wenye makosa ni Wasuudi kwa kiasi fulani, asilimia 30 ama 40 tulikuwa twaelekea kuamini kwamba wenye makosa ni wale waliokusudia, si baraza kuu. Lakini la kusikitisha ni kwamba tuliporudi Kenya, baraza kuu iliandika barua kuwasapoti Wasuudia ama kuwasapoti wale waliotayarisha mambo ya Mina na Arafa na Muzdalifa na chakula na magari, kuwasapoti kwamba kazi ilikuwa ni mzuri. Hiyo ikawa ni dalili na ni pigo kwetu. Kwa nini wao kama wanaoturepresent sisi mahujaji wa Kenya, kisha wakayasapoti yale yaliyofanyika kule ya udhalilifu kwamba yaliyofanyika ni mazuri? Hiyo ikawa ni dalili kwetu ya kwamba yale yaliyofanyika si wale waliokusudia, bali ni wao ndio waliofungamana na mafungamano ya yafanyike vile, kwa sababu hivi sasa tuna uthibitisho ya kwamba mahujaji walioingia kwa tents zilizokuwako office number 12, mahujaji waliopokelewa ndani ya Saudi Arabia, tents ama ofisi number 12, mahujaji wote walikuwa ni 3170. La kusikitisha, wewe kama ofisi ulipoitwa katika ofisi usain mattresses na tents za watu wako mahujaji, ofisi ya Supreme Council ambao kwamba ikiongoza Hajj Mission ambaye kwamba ni Bwana Hassan Ole Naado akaenda akasain mattress na tents za watu 1106. Mahujaji walioingia 3106, mahujaji walioingia ni 3170. Hiyo ni tent number 12 peke yake. Mbali kuna na tent number 5. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna visa ambazo kwamba zinaitwa biitha. Visa zile zinakuja kwa niaba yetu sisi ma agent na ofisi, ili wapatie watu wale wanaosimamia sharikat ili wapate kusafiri kwa njia ya sahali, waende wakasimamie mahujaji wao, na ofisi iende ikasimamie maagent ili kazi iendelee vizuri. La kusikitisha ni kwamba zile visa zilizokuja wamepewa mabwanyenye ambao kwamba wana uwezo wao, mtu ambao kwamba dola 10,000 kwake si lolote si chochote, wakapewa wao zile visa. Visa zile kawaida wewe walipia tiketi yako only, haihitaji kitanda, haihitaji hoteli, haihitaji Mina, haihitaji lolote. Ulipie tiketi yako uende zako ukaangalie kule kila kitu chako, utajisort mwenyewe. Visa zile wamewapatia watu na watu wale hawakuwachaji Mina, hawakuwachaji Arafa, hawakuwachaji buses, na walikuwa hawana nafasi ndani ya tents. Kisha wale wale walio ambao kwamba wamepewa visa hizo wamekuja katika tent zile zile ambazo kwamba walizozisign 3106 ambao kwamba walikuwa wanatakikana wachaji wa sign 3170. Yani ni kwa tukisema ni mingi.
Tukisema ni mingi hayo yaliyofanyika, kisha wao warudi hapa waandike barua wa yaliyofanyika kule ni sawa. Hayo ndiyo yaliyotukasirisha na kutuudhi. Tuliporudi hapa, tulipoona barua imeandikwa tukaudhika. Kisha akasimama ambaye kwamba ni vice chair wa SUPKEM hapa Mombasa, akasimama organizing secretary wa hapa Mombasa kutukejeli, coordinator kutukejeli ya kwamba mukisema yetu ama mukituvua nguo na sisi tutawavua nguo. Haya maneno hayasemwi na mtu mwenye akili. Watu wenye akili wakizungumza wandazimu watakikana wanyamaze. Kwa hivyo wale wakazungumza maneno kama hayo, ndio ikatubidi sisi, kwa vile kwamba tumechafuliwa jina letu kama maagents, kwamba sisi ndo tunaochukua pesa, wao hawachukui pesa. Mahujaji wakatuona sisi ni wivi, ikabidi sisi tusimame kusafisha mazingira. Tukasema ya kwamba wao ndio wanaochukua pesa na wao ndio walioharibu mambo ya haji, usafiri. Mahujaji mara hii wameteseka katika usafiri kiasi ya kwamba watu wametembea kilomita 14 kutoka Muzdalifa kwenda Mina, kisha wakatembea kilomita 12 kutoka Mina kwenda Jamarat na kurudi. Huu ni uzembe wa Supreme Council wanaoisimamia Hajj Mission, wakaenda wakasain. In fact hawakuenda, akaenda akasain mtu mmoja akasain bila ya kuwashauri watu, bila ya kuwashauri maagent ambao kwamba ni stakeholders wa hii industry. Kilio chetu, wabunge wetu, maseneta wetu, mawaziri na mawaziri fulani tutawataja kwa majina na twawaomba. Mr. Adan Duale, Mheshimiwa Adan Duale, huyu bwana twamshukuru sana, yuko very firm katika masala ya dini, hataki mchezo. Mheshimiwa Hassan Ali Joho ana imani kubwa sana mbele ya Mola wake na hataki watu wake wa Coast wachezewe. Na masha Allah ameingia katika wizara na anapendelea kuunganisha Kenya nzima, bali Kenya nzima imeteseka. Tukiwa Mina, twawaomba mawaziri wetu Hassan Ali Joho, kwa unyenyekevu twakupenda. Adan Duale, Mheshimiwa Adan Duale, twawapenda kwa sababu mwasimama na sisi, mwatuonyesha kwamba mwapenda kusimama na sisi, na kila waziri wa UDA ambao yuko katika serikali ya Kenya na walioko wa ODM, twamuomba Mheshimiwa Musalia Mudavadi, sisi wa Kenya twateseka chini ya baraza kuu la SUPKEM wakati tunapokuwa tuko haji. Kilio cha mwisho twakipeleka kwa president wetu ambaye kwamba anasifika kwa ucha Mungu, anatajika kwamba anaogopa Mungu sana na ni mtu wa Mungu sana. President wetu William Samoei Ruto, twakuomba jambo hili uliingilie kwa kina, twakuomba utusikitikie sisi mahujaji wa Kenya, twateseka chini ya Hajj Mission inayoongozwa na Supreme Council of Kenya Muslims ambao kwamba yaongozwa na Hassan Ole Naado. Wanatuonyesha mabavu, wanatunyanyasa, wanatudhalilisha katika hii industry. Twawaomba muyaingilie Na kilio chetu ni kimoja tu, hatutaki kuwapokonya industry ya Hajj SUPKEM. Tunalolitaka twaomba Hajj igawanywe mara mbili, wao waweko na nusu moja na Association of Hajj and Umrah Kenya iwe na nusu ya pili. Wao wawe ni organizer wa 5000 slots za Kenya na sisi tuwe ni organizer wa 5000 slots za Association of Hajj and Umrah Kenya. Hilo iko ndicho kilio chetu. Mimi nitakoma hapa. Namuomba ndugu yangu Rishad aje, ambaye kwamba ni director wa Al-Andalus, azungumze kwa lugha ya Kimombo ili na wengine ambao kwamba hawaelewi labda lugha ya Kiswahili ipate kuwaingia kwa kina na marefu.
Kwa haraka haraka tu kabla ya kuingia Dr. Rishad.
Naam.
Kuna fununu ambazo tumezisikia kabisa kwa mahujaji kwamba kile walichokilipia kwenye matenti walilipia kwenye zone 4.
Naam.
Lakini wakapelekwa kwenye zone 6. Je, haya ni ya kweli? Alafu la pili, kufanyike nini ili asijirudie kule maeneo ya Mina?
Suala zuri kwamba mahujaji walilolipia ni zone 4 na kwamba wao wamepelekwa zone 6. Kihakika ya kwamba sisi miaka nenda miaka rudi tuko zone 4. Miaka nenda miaka rudi tuko zone 4. Mara hii ama miaka ya nyuma tukaambiwa kwamba nyinyi mukitaka kuboreka katika hizi zones ni mpaka mulipe na mapema pesa, ndiyo mutapata kusongea mbele, muwe karibu na Jamarat, pahali pa kutupa mawe. Mwaka huu tukaletewa barua tulipe pesa kwa mwezi wa Novemba. Kabla haujamalizika mwezi wa Novemba, kila mtu awe ashalipa. Kwa bahati mzuri sisi tukalipa pesa on time kabla ya ile tarehe, sisi tukalipa kwa idadi ya mahujaji wetu tukawalipia. Walitupatia time limit deadline na tukalipa kwa wakati. La kusikitisha ni kwamba walizifunga pesa wakaziweka kwenye fixed deposit account kwa muda wa miezi 3, mpaka ilipofika dakika ya lala salama ndio wakatoa pesa kwenda kutulipia. Hawakulipa pale pale ambapo kwamba yatakikana kulipa. Tulilijua vipi jambo hili? Tulilijua wakati tulipofika Saudia, wale ambao kwamba wanaoshikilia ofisi za kutuserve sisi wasema nyinyi mulichelewa kulipa pesa za tents. Hiyo ni dalili ya kwamba Supreme Council ambao kwamba inaangalia Hajj Mission walichelewa kuzitoa zile pesa kwa account kwenda kulipia tents. Ikabidi sasa badala ya kukaa zone 4 tukakosa zone 4, wakatupeleka zone 6. Na zile tent tulizokaa kawaida malipo yake ni madogo, sio kama zile tulizozoea malipo yake ni makubwa. La kusikitisha ni kwamba kuna refunds ikiwa malipo ni madogo ama pesa hazikutumika, kawaida huwa kuna refunds zinarudi baada ya haji kumalizika, zile pesa zinarudi kwa account ya ile iliyolipia pesa hizo kuanzia miezi 3 ama kuanzia miaka 3 ama 4, hizo pesa zinarudi na wao hawajawahi kuturudishia ili tuwapate kuwapatia mahujaji haki zao. Wanakula haki za mahujaji kwa njia ambayo kwamba si ya haki. Wamekwenda wamechukua pesa za zone ambayo kwamba ni bora, wakatupatia zone ambayo kwamba ni duni na ni mbali, na wakatutesa, wakatulaza nje ya tents, wakatugawanya, wengine wakapelekwa 2012, office number 12, wengine wakapelekwa office number 5. Mtu babake yuko kule, Mamake yuko kule, mke wake yuko namba nyingine. Yani mwaka huu mateso yake yalikuwa ni aina ya kipekee. Twawaomba wahusika, wazee wetu, wanasiasa wetu, muyaingilie mambo kama haya. Nampisha Rishad, Sheikh Rishad wa Al Andalus ili azungumze na Wakenya wenzake.